Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze yale ya kimichezo. Mbele yako ni shabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Dr. Mohamed Hamis, na hapa tunakwenda kuyazungumza yale ya kimichezo baada ya gumzo kuwa kubwa huko mtaani. Nikaamua ngoja nije na mimi kuzungumza na ndugu yangu nisikie yeye maoni yake ni yapi, japo kuna baadhi ya maoni niliyasoma kwenye ukurasa wako wa Instagram, lakini ngoja nimsikie live hapa anasema nini. Dr. Mo, uko poa kabisa?
Niko poa, niambie.
Uko fresh?
Nashukuru Mungu alhamdulillah.
Kumekucha, ni siku nyingine.
Kabisa, Mungu mwema.
Kaka, tuanze na hapa. Timu yako leo hii inaweza ikaondoka kuelekea nchini Morocco. Vipi kwenye oda ya safari upo?
Mimi simo.
Haupo. Utaitizama kupitia big screen mbalimbali zitakazokuwepo Tanzania.
Kabisa, kama wakiweka Temeke, mimi nitakuwa Temeke ndo karibu na hapa nilipo, lakini kama wakiweka Mbagala itabidi tuende Mbagala kwa sababu wameweka huko. Yes, kwa hiyo tarehe 17 siku ya Jumapili wanasimba wote kwa maelekezo ambayo tulionao mpaka dakika hii tutaangalia kupitia big screen ambayo itakuwa iko sponsored na Mokola.
Sawa bana, tuzungumze hili ambalo mashabiki wengi nimeona pia wakiwa wanazungumza, japo wengine labda ni waoga wa kuposti, lakini wengi wanalalamika kiasi ambacho kimewekwa dola 1200 kama sikosei, ambayo ni kijalizio ili uendelee ili uweze kupata hiyo mandate ya kwenda kwenye kuitazama fainali ya kwanza ya Simba Sports Club.
Kwangu mimi ni nyingi. Dola 1200. Kama kulikuwa kuna haja ya kuchaji hela wangeangalia. Lakini sio kwa kiwango cha dola 1200. Ingekuwa pungufu walau ingekuwa dola 500. Walau dola 500 mimi Dr. Mohamed Hamisi ningeenda. Lakini kwa dola 1200 uwezo huo sina. Kwa hiyo kiwango ambacho kiliwekwa ni kiwango ambacho hakikuzingatiwa hali za mashabiki wengi wa chini. Nadhani walio lengwa ni mashabiki wale wa daraja la juu. Kwa sababu tunajua pia kuna watu mpaka ni mawaziri mashabiki wa klabu ya Simba. Kuna watu ni wabunge ni mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo wao ukiwaambia watoe dola 1200 kwa muktadha huo na vipato vyao vikubwa wanaweza wakaona ni hela ndogo, lakini kama lengo lilikuwa ni mashabiki wengi wakashangilie Morocco, kwa dola 1200 ilikuwa ni hela kubwa sana. Mimi nitarajia ingekuwa pungufu ya hiyo au isingekuwepo kabisa. Yaani ingekuwa hakuna hiyo hela kwa sababu ndege si ni ya bure, katoa Mheshimiwa Rais.
Sasa wanasema ile inapandisha na viongozi momo na wachezaji.
Si ndege kubwa inachukua watu zaidi ya 200. Kwa hiyo kama ndege inachukua watu zaidi ya 200, kuna shida gani ya kupanda mashabiki na viongozi humo humo? Kwa sababu viongozi, mashabiki, viongozi na waandamizi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji hawazidi 60. Unaelewa, hawazidi bodi ya,
Ndio, hawazidi 60. Na mara nyingi safari zao inakuwaga ni watu 54, 52.
yaani kwa mfano ukisema labda tu uchukue bodi nzima ya wakurugenzi waende, najua hawatakwenda wote. Na haija kutokea bodi nzima ikaenda kwenye mechi.
Ikaondoka.
Ikitokea sasa bodi ya wakurugenzi yote iende, unajua na wajumbe wangapi?
Sijajua.
Ina wajumbe watano kutoka kwa upande wa wanachama, wajumbe watano kutoka kwa upande wa wawekezaji, wajumbe 10.
10.
Ukiwachukua wote hao, lakini ukachukua CEO, ukachukua wafanyakazi wa klabu ya Simba wote, ukachukua benchi la ufundi la Simba ambayo ina watu 12, ukachukua na wachezaji 32 wa Simba, hawafiki 60.
Hawafiki.
Kwanza kafikia 50 na kitu. Kwa hiyo tuseme wote hao waende. Kwa hiyo ndege 240 bado nafasi ipo ambao ungeweka mashabiki wengine wengi tu, labda hata vikundi vya ngoma viwili. Tuna kikundi chetu cha King Faida pale cha uhamasishaji kispika kile, lakini pia tuna kikundi chetu chini ya Kanali mwenyekiti wa Bongo Terminal, naye pia ni sehemu ya hamasa, lakini pia Shabani Mpira Pesa. Wao wote ni watu ambao ni wenye vitu wa hamasa hao ambao wanasimamia baadhi ya makundi ambayo unaziona zile amshamsha na ngoma uwanjani. Hao ndio viongozi wetu wa hamasa tukiwa kule uwanjani. Wanasimamia, ni wenye vitu wa hamasa kabisa, ambako wanachama na mashabiki kutoka kwa matawi mengi tofauti tofauti wamekusanywa, wamewekwa kwenye kundi moja la kundi la hamasa ambayo inaitwa Super Hamasa, ambayo inasaidia kusupport klabu, kushangilia kokote timu inapokwenda, iwe mikoani, iwe hapa Dar es Salaam kuna uwanja wa KMC na timu inapata matokeo vizuri. Kwa hiyo wangeweza kuondoka tena hao na baadhi ya watu wengine makundi maalum kwa ajili ya kwenda kusupport club, lakini
Au wangefanya staff wao wangekodisha ndege kama kawaida yao, ile hii ndege iliyotolewa kwa ajili ya kama zawadi kutoka kwa Mama Samia, wangepewa mashabiki moja kwa moja.
kabisa na kulikuwa hakuna haja ya kukodisha ndege nyingine kwa sababu ni ndege ni kubwa, ndege ina space ya kutosha.
Ni kubwa.
Kinachoangaliwa hapa ni ile gharama dola 1200. Mimi binafsi kwa maoni yangu ya akili ndogo nilionayo nasema ni kubwa, ilipaswa iwe pungufu ya pale au isiwepo. Kama kuna ulazima wa kulipa hiyo gharama, yani kwamba lazima ilipe gharama, basi ilikuwa kwa kiwango kidogo cha kumfikiria mtu wa chini sana ambaye ni shabiki wa mtaani ambaye hana uwezo wa kupata hiyo dola.
Yule ambaye mara nyingi anatafutaga nauli tu akaishabikie Simba.
Na nikwambie kitu, mashabiki wengi ambao wengi wanakwendaga uwanjani kuangalia mpira kila siku bila kukosa ni mashabiki wa vipato vya kawaida.
Hawa mzunguko hawa.
Ndio mashabiki ambao real fans ambao kila siku uwanjani huwakosi. Kwa hao ndo wangeangaliwa sana kwamba okay, tumepata nafasi ya kwenda Morocco kuipata nafasi adhimu kama hii. Serikali imetoa ndege yake. Nani wa kumtizama? Priority ni ipi? Wanampa shabiki wa chini. Hata kama ungekuwa kuna haja ya kusema kwamba lazima mchango uwepo, ila ungeweka mchango mzuri ambao ungekuwa affordable kwa kila mmoja, ambao kwa gharama hiyo hata mimi nakwenda, gharama hiyo hata fulani atakwenda, gharama hiyo hata huyu atakwenda, gharama ambayo ni rafiki. Unanielewa? Afu watu labda niwaambie kitu. Kuna watu wengine nimesikia wanalalamika kuhusiana na mawazo ambayo mimi nimetoa. Labda nikwambie tu kwenye maisha ya mwanadamu ya kila siku tumetofautiana mitazamo. Ndio maana alikujaga waziri wa fedha Dr. Lameck Mwigulu Nchemba akaintroduce tozo kubwa kwenye serikali. Wafanyabiashara walalamika, zile tozo zikaenda bungeni, malalamiko yakaenda bungeni, zikafanywa reform, zikaja nafuu. Si unanielewa vizuri? Kwa nini sisi wasingekubaliana zile tozo baada ya kutamkwa tu zikakubaliana? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna faida ya kufanya ya kulalamikia jambo ambalo lina manufaa na wewe. Mimi leo ni mfanyabiashara, kuniletea tozo kubwa nitalalamika. Serikali ikisikia kilio changu itapunguza, ikipunguza si nafuu kwangu. Sasa kwa nini silalamiki kama kuna faida ya kulalamika? Kwa hiyo wasianze kumnoti mtu vibaya. Unaona vizuri? Wote ni wana Simba na wote Simba tunaipenda. Simba hakuna mtu aliyeitwa pale. Kila mtu alikuja Simba kwa mapenzi yake. Leo mtu anapotoa maoni yake aheshimiwe. Ukimpuuza mpuuze wewe kwa nafsi yako, lakini mwache na maoni yake aheshimiwe. Kwa sababu mimi sio chizi. Mimi na umri wa miaka 36 sasa hizi na akili timamu. Nimepita mengi, nimeona mengi. Kwa hiyo wewe unavoniignore mimi kwa sababu nimeongea hiki kitu, labda wewe kina maslahi na wewe, au akina maslahi na wewe. Kama akina maslahi na wewe usikichukue. Ndio maana kwenye page yangu mimi kama nikiposti kitu kwenye Instagram, kama wewe hakina maslahi na wewe usinitukane. Wewe toka zako tu, kwa sababu sijakulazimisha kuja pale. Umekuja wewe kwa mapenzi yako.
Kwa mapenzi yako.
Kwa hiyo maoni ya mtu yanapaswa kuheshimiwa. Na labda nikwambie kitu, duniani kote, serikali zote duniani serikali, achana taasisi za mpira, serikali kote zote duniani zimeendelea kwa sababu ya malalamiko ya watu. Hata Marekani unavyoona yeye iko vile ni kwa sababu ya malalamiko ya watu.
Watu watuamika tunataka hiki hiki na nani.
Bwana, hatuna maji, maji yanaletwa. Hatuna umeme, umeme unakuja. Hatuna barabara, barabara zinakuja. Hata Tanzania leo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imefanya vizuri sana kwa utawala wake. Ni kwa sababu gani?
Watu wanapotaka vitu, kero za wananchi zinatekelezwa.
Kero. Yes. Si Sinza hapa kuna siku maji yalikuwa na kadi miezi mitatu. Tunakaa Sinza miezi mitatu maji hayatoki. Alikuja katibu mwenezi pale Mheshimiwa Amos Makalla, kuna uwanja wetu wa Tipi pale, kuna ziara yake ya mkoa wa Dar es Salaam. Akasema kuanzia leo kero ya maji Sinza sitaki kusikia. Huyo mwenezi alikuwepo, meneja wa Dawasco alikuwa pale wa Kinondoni. Alikuja pale akaulizwa, "Hey, kuna maji Sinza, Sinza hatoki maji miezi mitatu na bili mnatoa." Akasema kuanzia leo sitaki kusikia maji Sinza hakuna. Mkuu wa wilaya alikuwepo kipindi kile ni Hassan Bomboko kabla hajahamishwa. Watu tulifanya mkutano pale.
Na sasa hivi fresh.
Tusingezungumza maji Sinza angetoka.
Asijetoka
Heshimu mawazo ya, heshimu kero za, usizipuuze.
ya mtu.
Kama huwezi kuzitatua, ziache zilivyo na usiziignore. Zina mantiki kubwa sana.
Waache watakao mudu.
Waache watakao mudu kuzitatua watazitatua, sio wewe useme kwa niaba. Na ndio maana mimi nimesema kwa maoni yangu. Unaelewa vizuri? Elewa neno maoni yangu.
Maoni yao.
Ina maana sisi tusingesema kero za maji pale siku ile chini ya katibu mwenezi, leo Sinza maji tulikuwa tupati. Tumlalamikia mwenezi pale na maji kweli katoka. Leo Sinza tunaoga asubuhi, mchana, jioni. Ndio faida za kutoa kero zako. Kwa sababu kama usiponiambia wewe nitajua shida zako. Hivyo usiponiambia wewe umekula, mimi nitajua umekula jana.
Huwezi kufahamu.
Sasa kwa hiyo watu lazima waheshimu maoni ya watu. Mimi maoni yangu nimesema gharama dola 1200 ni kubwa, ingekuwa pungufu ya hapo 600 mpaka 500 au isingekuwepo ka. Hao ndo maoni yangu mimi.
Wengine wanauliza kwamba hata kama ingewekwa bure wangeenda wangapi?
Brother, kuna vitu ukiwa kama kiongozi, ukiwa kama taasisi unatakiwa uviangalie. Kwa mfano ingewekwa bure, sio wote kwanza wangekwenda. Labda nikuulize swali, Kuna mechi Benjamin Mkapa ambayo imechezwa pale, Watanzania wote wa Dar es Salaam wanaokaa Dar es Salaam zaidi ya milioni 10 walishaenda kucheza ule uwanja, watu milioni 10.
Hawashindi kujaza lakini hawajali.
Kwa nini siku nyingine hawaendi? Wanakuwa wana majukumu mengine. Ndio hivyo kwenye maisha ya kawaida. Sio wote ambao utasema kuna safari ya bure wataenda wote.
Na wengine watakuwa na majukumu yao mengine.
Hata mimi ndo nakwambia vibaya mno. Kwa sababu sio kila mmoja na ratiba kamili na mwenzake, ratiba za tofautiana. Kwa hiyo ingesema bure ungeandalia utaratibu mzuri bana, ni bure lakini tunachukua wenye viti wa matawi nchi nzima na makatibu wake nchi nzima, alafu tunachukua vikundi vya hamasa viwili, alafu au tuna grupu labda grupu la kuna watu wanaitwa CME, wanaitwa Simba Executive. Wale watu huwa wanachangia pakubwa sana kwenye maendeleo ya klabu ya Simba, unajua wananuaga tiketi za platinum zile wananuaga wenyewe. Zile tiketi za platinum.
Vipi Dr. Mo?
Ah, si mchezo hiyo, ndo Simba.
Watu wa Simba hao.
Hiyo ndo Simba hiyo.
Watu wa Simba hao.
Kwa hiyo zile tiketi za platinum huwa wananunua wenyewe, na wale watu huwa wana contribution kubwa sana. Sisemi watu wengine hawana contribution. Tunaangalia priorities kwamba hawa watu siku zote wananunua tiketi za platinum za 250,000. Leo imetokea nafuu labda ya ndege bure. Sasa tukawapa privilege na wao. Mko wangapi? Labda kwa 50. Okay. Wanaotoka kwenda wangapi? Hawezi kusema wote. Kuna wengine watakuwa na dharura zao za kikazi. Watakwambia tuko 20, unachukua 20, unachukua King Faida na kundi lake, utapiga ngoma unawachukua, unachukua kina Sabali Mpira Pesa kundi lao pia unawachukua, na watu wengine labda na viti na matawi. Unapata cream ya kugusa makundi yote. Mwisho wa siku unapata uwakilishi wa pamoja wa watu wengi, sio wote watakao kwenda.
Sana sana hapa kwa hiki ambacho kinaendelea, watapatikana wale mashabiki ambao wakifika wamekunja swala, wametulia na suti zao huku mpira unaendelea, si ndivyo?
Siwezi kucomment kwa hicho, lakini inawezekana kwa sababu faida ya shabiki kwenda uwanjani ni nini? Ni kupiga kelele.
Ashangilie,
Wewe unatuonaga pale tunapokuwa ile jukwaa VIP, tunakuaga pale jukwaa VIP tunapokuwa kama machizi. Ile ndio kelele unamlalamikia, unampigia kelele mpinzani ajihisi achanganyikiwe, ili wachezaji wako wateke advantage waweze kupata, wapate hamasa.
wapate hamasa.
Hiyo ndio, lakini unampeleka mshabiki ambaye anakwenda kukunja swala, inakuwa sio advantage. Kwa hiyo kikubwa niseme tu hilo tumeliacha. Sasa tunajikita na mchezo. Mchezo ambao utakwenda kutupa matokeo. Sisi kama klabu, sisi kama mashabiki wa klabu, tunasupport timu yetu kwa njia zote, kwa situation zote, kwa mazingira yoyote. Na kikubwa ambacho mashabiki wenzangu wanatakiwa kujua sasa hivi, tuzidishe dua sana, kwa sababu husuda ni nyingi. Leo timu yetu inaondoka saa tatu jioni, saa 3 usiku kuelekea Morocco, umbali wa masaa 7. Kwa saa 10:30 watakuwa wameshaingia kule Morocco. Ni safari ndefu, lakini wakifika kule kuna training sessions za kwanza zinafanyika pale. Ni kuwaombea dua wasipate majeraha, ili mwisho wa siku wafike tarehe 17 wakiwa hai bila kuwa na majeraha yote, na watimize majukumu yao ndani ya uwanja, kwa sababu Berkane ilivyoitizama, bila shaka kwa timu tulionayo, Berkane anaweza kapoteza mchezo akiwa nyumbani kwao kabisa.
Berkane anaweza kapoteza mchezo.
Kama Mwalimu Fadlu anaweza kaanza na mtu kama Joshua Mutale Budo, anaweza kwa surprise watu wengi sana.
Sio kwamba ni mchezaji wa ligi kuu kawaka tu kidogo mnaanza kumwamini hivyo.
Brother, Joshua Mutale anaweza akatoa penalti 3 mpaka 2 kwenye mchezo unaokuja tarehe 17. Ni mchezaji ambaye ana kila sababu ya kuwa mchezaji bora. Ni mchezaji ambaye ana kila sababu ya kuanza siku ya tarehe 17. Na kwa nini? Kwa sababu hawajamuona akicheza kimataifa.
Na hawafahamu mbinu zake.
Hiyo ni silaha. Kumbuka RS Berkane walikuwepo hapa Dar es Salaam, na mpaka leo wako hapa Dar es Salaam. RS Berkane wako 6 na walikuwepo na wataendelea kuwepo mpaka tarehe 27. Lengo na madhumuni ilikuwa ni kuiangalia Simba akicheza kwenye michezo yake minne. Michezo yake minne ambayo Simba anacheza, amecheza na Mashujaa, amecheza na Pamba Jiji na JKT Tanzania, amecheza na KMC, walikuwepo. Kwa vile zile marejeo ya video walikuwa wanatumia wapi? Morocco. Lakini pia hata hoteli ambazo walifikia tumebaini hoteli gani ambayo walifikia. Lakini pia kimataifa, saizi benchi la ufundi la RS Berkane wanafanya homework kubwa kuisoma Simba michezo ambayo amecheza michezo yote kuanzia kwenye hatua za group stage, hatua za awali, group stage pamoja na finali. Unaelewa? Wakifanya hivyo maana yake wanataka kuexhaust nani ambaye atawapa shida kwenye homework yao ya kwanza kwenye mechi ya tarehe 17. Kwa hiyo kuna wachezaji wameshawa spot Nikinukuu kauli ya mwalimu wa Stellenbosch, anasema alimfanyia mazoezi Elie Mpanzu mechi ya pili, anashangaa anamuona Steven Desse Mukwala. Unaelewa vizuri?
Kiwasha sana sana.
Kwa hiyo maana yake wachezaji wote wako notified kwamba wamewanotice ili waweze kuwatengenezea mkakati wa kuwazuia wasicheze mpira ambao wameuzoea. Maana yake unapomuingiza Budo Mutale ambaye hajulikani, ni silaha ambayo unaweza kuitumia kwa sababu ana spidi, anaweza kupiga chenga, anaweza kumiliki mpira, V against one ni mzuri, touch za haraka haraka ni mzuri, lakini pia kurahisisha mashambulizi kwenye eneo la ushambuliaji, eneo la creation, he is good kwenye eneo hile. Na umeona mechi ya juzi namna ambavyo amecheza vizuri kwenye eneo la juu la ushambuliaji kama namba kiungo namba 10. Unaona ambavyo alipiga touch 4 pa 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 kabla haja score goli la kusawazisha Steven Desse Mukwala, assist 2 na goli 2. Kwa hiyo goli la pili, angalia alivyo press beki akapoteza mpira miguuni mwake, akafanya penetration, akaingia ndani, akapeleka mpira kwa Steven Desse, akascore goli. Ule ni uwezo, na ndivyo ambavyo anapaswa kucheza kiungo namba 10 mshambuliaji duniani. Na mwalimu akiingia na pattern hiyo ya kucheza na viungo wawili namba 10 duniani kama ambavyo alifanya dhidi ya mechi ya KMC, nakwambia I swear to God, na kuelezea kwamba Simba anapata ushindi away. Wakijitahidi sana wale wanapata sare.
Mara nyingi timu za Uarabuni zinakuwa ni ngumu kwenu.
Tumeshafunga msimu huu timu ya Arabuni home and away.
Mnashindwa kuvuka kwenye hatua zinazofuata kukutana na Waarabu.
Hakuna hatua hii inayofuata tena. Baada hapa kombe hakuna tena mpaka msimu ujao. Hii ndio hatua ya mwisho. Hatua zote msimu huu tumeshazivuka na hii ya finali ndio hatua ya mwisho ya kuchukua ubingwa.
Na wale waliwafunga Al Masry ugenini, mlifungwa goli 2. Na kumbukeni hii ni fainali. Kama ikitokea mmeruhusu tena goli 2, unajua ndo tunaweza tukakata tamaa wa Tanzania kwa pamoja.
Tukifungwa bao 2 Morocco, basi kombe tumeshachukua
Mkifungwa bao 2 kama mmechukua.
kabisa, kwa sababu hapa Dar es Salaam tunaweza kufunga hadi bao 4 Benjamin Mkapa.
Ni fainali hii Dr. Mo.
Brother, sisi ni Simba kaka. Unapozungumzia kwa Mkapa hatoki mtu, ni ubaya ubwela, na tayari tumeshatangaziwa kwamba jezi za kuvaa ni jezi nyekundu za kwenda kuchinja, kutoa sadaka, tunakwenda kuchinja.
Fainali inaga magoli mengi.
Brother, utaiona magoli mengi kwenye finali hii. Finali si lazima magoli mengi, basi utaiona kuna magoli hii kwenye finali ya Simba la.
Jirani yako kwa Mkapa ilitoka 2-1.
Sasa huyo si Yanga. Yanga hajui kucheza.
Ambaye ndio amewafanyia chachu mpaka mmeamua kufanya hivi.
Yanga kawaida sana. Yanga ni timu ya kawaida sana kwenye michuano ya kafu. Wala sio ya kuipa dhamana. Yaani huwezi kuweka nyumba yako ukaibetia Yanga, huwezi.
Kupitia Yanga. Hata kutana na timu gani?
Huwezi. Lakini Simba mimi naweza nikaweka chochote kubetia ili kwamba Simba anafanikiwa mechi ya kimataifa.
Bana, mimi nakumbuka kwenye ile sakata la Mpanzu kuja Tanzania, siku moja tulikuwa tunaenda kwenye hamasa kabla hata hajasajiliwa. Wewe ulisemaga kwamba Mo tayari anamleta Mpanzu, watu wakawa wanakubishia. Lakini sasa hivi pia kuna hizi tetesi za kwamba Mpanzu yupo kwa mkopo pale. Na hata jana Mangungu alihojiwa, lakini majibu yake yameacha watu, hajatoa majibu ya moja kwa moja. Akasema sijui mikataba iruhusu tuseme sijui kitu gani. Ni kweli Mpanzu yupo kwa mkopo pale pale Msimbazi?
Hapana. Mpanzu hayupo.
Hawa wachambuzi wanatoa wapi hizi taarifa?
Ni propaganda ambayo anaitengeneza kuelekea fainali yetu ya Kombe la Shirikisho barani Afrika, ambapo propaganda hiyo imeferi. Mpanzu yuko kwa Simba, yupo Simba kwa mkataba wa miaka 2 wenye kipengele cha kuongeza mkataba wa mwaka mmoja mbele. Na mimi kabla ya mechi ya Simba na Al Ahli Tripoli ya Libya tulikutana Mbagala, kama unakumbuka, kwenye hamasa za Simba, nikakwambia Mpanzu tayari dili dani, kala kandarasi ya miaka 2 Simba.
Nakumbuka. Hapo ilikuwa hata dalili za kuja hakuna, lakini ulikuwa
Brother, na watu hawajashtuka. Hii password nilitoa mimi mzee wa Cuba, Dr. Mo.
na mule watu walikubeza sana.
Na watu wakanitukana, sasa wewe haiwezekani, haiwezekani. Kabla Mpanzu dili dani, mpaka tiketi yake ya ndege nimeiona ya kutoka Kongo Kinshasa kuja Tanzania Dar es Salaam. Amesafiri umbali wa kilomita 900, 2224 sawa na maili 918 kutoka Kongo kuja Tanzania, mpaka tiketi yake na seat number, mpaka ndege anatua naijua. Mpanzu atatua Dar es Salaam. Na mechi ya kesho nikawaambia, mechi ya kesho Mpanzu atakuwa Benjamin Mkapa, mtamuona atakuja kuiangalia Simba. Watu walikataa brother. Ila alivyokuja baadaye kesho yake watu wote wanipiga simu, Dr. Mo wewe mchawi. Mimi sio mchawi, mimi mzee wa Cuba. Nawaambia tena password nyingine.
Mpanzu yupo Simba miaka miwili na Simba anafuata utaratibu wa kumwongezea mkataba mwingine miaka miwili mingine.
Sasa Hans Rafael hizi taarifa ikazitoa wapi? Maana yeye ndio alikuwa anasikika akisema hivyo.
Hans Rafael ni shabiki wa Yanga, kwani hamumjui? Yule sio mchambuzi, ni shabiki wa Yanga, ni shabiki anajificha kwenye kichaka cha uchambuzi. Yule ni shabiki kama mimi. Tofauti yake yeye na mimi ni kwamba mimi navaa jezi, yeye havai jezi. Hiyo ndio tofauti yake mimi na yeye. Yule ni shabiki wa Yanga ambaye anajificha kwenye kivuli cha ushabiki. Kawaaminishia uongo Yanga kwamba wakienda kasi watashinda kesi. Some wameangukia pua, some feri. Aibu zikamshuka.
Sasa hii inatokana ni kila mchezaji ambaye atakuwa anafanya vizuri kwenu utasikia Yanga wakisema msimu ujao wa kwetu ikifika muda wa usajili.
Kwanza walimbeza sio mchezaji, kama unakumbuka.
Kumbuka kawaida
Walisema sio wa kawaida sana huyu amfikii Kangarombo. Kaja hapa gari limechanganya limewaka, wanazusha vitu vingine. Wewe ipo kwa mkopo wewe. Mchezaji pekee ambaye alikuwa sema kwa mkopo ni Jean Baleke. Jean Otosi Baleke. Huyo ndio alikuwa Simba kwa mkopo kutokea TP Mazembe. Na baada ya mwaka mmoja miaka miwili akarudi timu alikotoka akamuuza sehemu nyingine. Lakini wengine wote Simba amenunua. Na labda nikwambie tu kitu. Faisal atacheza Simba msimu ujao.
huyu Zanzibar Finest.
Hili tena kutoka mimi. Jana nimetukana sana baada ya kupost pale Instagram. Ni follow Instagram page yangu Dr. Mohamed Hamis pale upate updates mbali. Nimepost jana, kuna watu wamenitukana sana. Dr. Mo kama mimi ndo mzee wa za natukana, lakini mwisho wa siku baadaye watu wapiga saruti.
Lakini inasemekana Yanga kuna namna wameufunga mkataba wa Faisal unakuwa mgumu hivi.
Kaka, nisikilize mimi. Fair asipocheza Simba msimu ujao mimi naacha kushabikia mpira.
Faisal Salum asipocheza Simba.
Naacha mpira kabisa. Narudi kwetu Kigoma kulima.
Wakina mwalimu Yanga na wenyewe unajua wanaposti wakisema kwamba Faisal ndo anarudi.
Wale hawana information yoyote, ni propaganda yule. Wewe mwalimu Yanga alisha kupost mchezaji gani anaenda kuona akaenda. Wale kwanza hawapewi hizo information.
Pia na timu yao.
Mimi macho yangu marefu kaka. Kamera zangu ni ndefu zinaingia kokote. Unafahamu Aziz Ki ameshaanza kuaga Yanga.
Anaondoka Aziz Ki.
Ameshaaga Yanga tayari. Unazo habari? Azizi kaaga Yanga. Kaondoa kila kitu kaaga na kashaanza kufunga paka vitu.
Hataki kucheza klabu bingwa mwaka ujao.
Hivi Hamisa Mobetto ashaanza kuaga familia yake. Wanaondoka. Huyo Ki Stefan Azizi. Hiyo ni kodi nakupa. Hiyo ni kodi na nipa. Sasa fuatia hii kodi. Msimu ujao Aziz Ki akicheza Yanga, mimi nakupa milioni 1.
Aziz Ki.
Msimu ujao Aziz Ki akibaki Yanga, wewe unachukua milioni. Tunza hii clip.
Mimi nitaikumbuka.
Kaka, hiki kipande kikate kitunze, kisipotee. Msimu ujao Aziz Ki akicheza Yanga na kuapia mimi nakupa milioni 1.
Mimi nitaipost afu naipini pale.
Brother, post hii na kuambia mimi. Mimi ndo mzaza Cuba. Kaka, mimi hao kina Aziz Ki hao. Information zao zote ziko hapa. Unaona zuri? Unaona zuri? Najua kinachoendelea. Yanga wana haha mno. Vikao zaidi ya 7 vimefanyika pale Salamanda Tower.
Hawaelewi wafanye nini.
Panda shuka teremka kubakisha Aziz Ki imeshindikana. Jasho limewatoka. Aziz Ki abaki imeshindikana. Sasa hizo wanatengeneza propaganda ili kwa Mpanzu watuharibie. Haiwezekani.
Finali yenu ife.
Haiwezekani.
Na msemaji kalipinga.
Mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama wanisikize mimi. Simba na Mpanzu ni damu damu miaka miwili ijayo, na Simba wako tayari kumuongezea miaka miwili mingine kwa ajili ya kuseal deal ili aendelee kubaki ndani ya klabu ya Simba.
Dr. Mo, mimi nimemaliza. Kama una chochote cha kumalizia.
Pamoja na kwamba Mpanzu yupo Simba, lakini kuna watu wengi wanammendea. Unaelewa? Na hao watu hawawezi kufanikiwa.
Akiwemo majirani zenu.
Kikubwa ni kwamba tuendeleze dua na msimu huu mashabiki wote wanajiita mashabiki wa vilabu vyao. Tutakuwa tunaoneshana nani mwenye picha yenye kombe la kafu. Kama huna picha ya kombe la kafu, kubishana mimi.
Wao walikuwa wanaonyesheni ile picha yao wanavalishwa medali kila siku.
Sasa sisi tutakuwa tunawapostia kombe la kafu na picha. Naweka pale Instagram Dr. Mohamed Hamis.
Alafu naipini mtu akiingia.
Yaani wewe kama huna picha, profile yako haina picha ya kombe la kafu, una hazi gani ya kubishana na Dr. Mo? Kwa kina mwalimu Yanga wajiandae, moto wangu ataupata sana.
Shukrani sana.
Poa poa.